Good morning Africa, good morning Tanzania, good morning mtazamaji wa Ayoma TV unayenifuatilia hivi sasa kupitia channel yako pendwa ya Ayoma TV. Leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 24, siku moja baada ya mapumziko ya zoezi la kitaifa la kuhesabiwa. Tunafahamu sensa inaendelea ambapo zoezi lilianza mnamo siku ya jana na linaendelea hivi sasa. Kwa ambaye bado hujahesabiwa, basi ni haki yako na ni wajibu wa kila Mtanzania kuhesabiwa ili serikali yako ipate kutambua takwimu ya idadi ya watu pamoja na makazi yake. Naam, ikiwa ni asubuhi nyingine safi kabisa na kuletea magazeti ya siku ya leo, kile kilichoripoti katika sura zake za mbele za magazeti hayo ni kipi hasa kimeripotiwa katika magazeti haya. Na mkononi ninalo gazeti la Champion Champage rasmi, Zorani achinja watu Simba. Ni watu gani hao? Huku gazeti hili la Champion likiwa limetawaliwa na sura za wachezaji wa Simba Sports Club akiwa ni John Raphael Bocco, lakini Nasor Kapama vivyo hivyo kwa Moses Phiri na Victor Akpan. Yuko star mkongwe wa kimataifa mmoja aisuka timu upya, atangaza mvua ya mabao. Huyo ni kocha Zoran. Gazeti la Champions ikiwa limeripoti habari hiyo. Lakini Onyango hana furaha Simba. Ni furaha gani ambayo Onyango anaikosa katika klabu hiyo ya Simba, ikiwa ni mchezo wa tatu hatujamuona akiingia uwanjani kusakata kabumbu, huku nafasi yake ikiwa imeshikiliwa na Mohamed Ouattara hivi sasa akiwa ndo pacha wa Enoch Inonga. Hatujui ni kipi hasa kimemsibu mchezaji huo, lakini Yanga tutapiga mtu nyingi kwa Mkapa. Nyingi zipi hizo atakazozipiga katika dimba hilo la Mkapa? Gazeti hili limeripoti hivyo, zama ndani ili ujue mengi yaliyoripotiwa kupitia gazeti hili la Champion. Lakini mabosi waweka kitimoto masaa wa Yanga. Mabosi gani hao ambao wameweka kitimoto masaa Yanga na ni kipi hasa kimewafanya wakae kitimoto? Basi zama ndani katika gazeti hili la Champions ili uweze kuhabarika wewe mwanafamilia wa Ayoma unanisikiliza hivi sasa. Lakini bosi Simba yule mzungu tupeni muda tu, anajua bori au ni mabosi wa Simba akisema mzungu apewe muda na analijua bori kama gazeti linavyoripoti hivyo. Lakini gazeti la Mwana Sports nalikamata mkononi hivi sasa, nalo linaripoti kwamba Simba akili mingi. Akili zipi hizo ambazo Simba wanajinadi kuwa wanazo? Zama ndani katika gazeti hili la Mwana Sports, ikiwa gazeti mama la upande wa michezo, upate kujua kile kilichohabarishwa katika sura yake ya mbele. Lakini waja na mikakati mizito, Zorani atamba yafuata mechi mbili Sudani. Ikiwa tu tumepata taarifa kupitia peji zao za Instagram, kurasa za Simba zikiripoti kwamba watakuwa na mechi za kirafiki katika kipindi hiki kifupi cha mapumziko ambayo wamepisha timu ya Taifa Stars kufuzu michuano ya Chani wakiwa wanakwenda kuvaana na Uganda Agasti hii ya tarehe 28. Mipasi Yanga mshtua Nabi, ni mipasi ipi hiyo? Zama ndani katika gazeti hili la Mwana Sport ili upate kuhabarika. Lakini rudi na moto mechi zote kafu da. Mambo mazito haya ya Nabi, anasema bana, kurudi na moto mechi zote za kafu ni da. Ikiwa yeye anaanzia hapa ndani katika michuano hii ya CAF Champions League, huku gazeti hili la Mwana Sports likiwa limeripoti habari hapa ya mwana Masumbwi Mandonga, ipo siku nitavunja mtu mbavu. Huyo ni Kalimu Mandonga bana, anajinadi hivyo kwamba ipo siku atapasua mtu mbavu kama gazeti hilo linavyoripoti. Si yote yatakayojiri basi utahabarika kupitia TV yako pendwa ya Ayoma Media on YouTube, lakini Ayoma TV on Instagram. Kama huja subscribe, nenda katika YouTube yako andika Ayoma Media then subscribe, bonyeza kengele ili uwe wa kwanza kupata notification ya kila habari inayopandishwa kupitia channel yetu pendwa ya Ayoma Media. Ulikuwa nami Jafi wa Mipango nikikusogezea sura za mbele za magazeti ya siku ya leo, hususan magazeti ya michezo. Seme kwa heri kwa hivi sasa na nikukaribishe kwa wasaa mwingine ili upate kuhabarika kupitia channel yako pendwa ya Ayoma Media. Bye bye mtazamaji.